Nikupe siri hii. Inawezekana kuna watu walikuficha, dunia imekuficha, watu mbalimbali wamekuficha, lakini leo nataka nikupe siri hii. Wewe ulichaguliwa toka tumboni mwa mama yako. Ndio maana kwenye maandiko matakatifu inasema kwamba na alikuchagua tangu tumboni mwa mama yako, na alikujua tangu tumboni mwa mama yako. Lakini pia maandiko yanasema kwamba mimi Mungu nakuwazia mema. Nataka nikwambie hivi kwamba Mungu wetu wa mbinguni anakuwazia mema. Mungu wetu wa mbinguni anahitaji wewe ufanikiwe. Mungu wetu wa mbinguni anakujua tangu tumboni mwa mama yako. Kwa hiyo haya mambo yote unayoyapitia sio kusema Mungu hakujui. Hizi changamoto unazozipitia kwenye maisha sio kusema Mungu hazijui. Sio kusema kwamba unapofikia hatua ukakata tamaa Mungu hajui. Anajua, ila anachokihitaji kutoka kwako ni uwezo wako wa kuinua kiwango cha imani, uwezo wako wa kutoyaona mateso, uwezo wako wa kutoanza kuiangalia majaribu na kuacha kumwangalia Mungu. Watu wengi wanapopitia majaribu, wanapopitia shida, wanapopitia matatizo, wanaacha kumwamini Mungu, wanaanza kufuatilia matatizo, wanaanza kutatua matatizo kwa nguvu zao wenyewe, wanaanza kutumia nguvu zao na jitihada zao eti kutatua tatizo. Lakini leo nataka nikwambie, huna nguvu, huna uwezo wa kutatua tatizo lako mwenyewe. Ndio maana Mungu mwenyewe akawaambia, kama hauna uwezo wa kuhesabu hata unywele wa nywele zako ukajua una idadi ngapi kichwani, kama huna uwezo wa kujiongezea hata siku moja hapa duniani, je, wewe una nguvu kiasi gani? Una uwezo gani? Kwa hiyo kumbe uwezo tunapata kwa neema, nguvu tunapata kwa neema, mafanikio tunapata kwa neema, kibali tunapata kwa neema, kufanikiwa na kustawi tunapata kwa neema. Siri pekee ni kumtanguliza Mungu. Siri pekee ni kuwasamehe watu waliokosea. Siri pekee ni kuwaombea maadui. Siri pekee ni kujiosha na kujitakasa. Siri pekee ni kuwajali watoto yatima. Siri pekee ni kuwajali wajane. Siri pekee ni kutowadhulumu watu. Inawezekana ni mfanyabiashara, lakini wewe kila siku wafanyakazi wako unawadhulumu. Inawezekana wewe hata siku moja hujawahi kumpelekea hata mtoto yatima kitu chochote hata. Lakini nataka nikuulize hivi kwamba wale watoto yatima, wajane, wasiojiweza wanasaidiwa na akina nani kama si wewe? Je, umefanya jambo gani la maana? Ndio maana maandiko matakatifu yanakuambia kwamba unapomwangalia mjane, unapomjali yatima, ina maana unagusa mboni ya Mungu. Lakini Mungu mwenyewe alishaweka wazi. Yesu Kristo aliulizwa, hivi dini ya kweli ni ipi? Yesu mwenyewe akasema dini ya kweli ni kuwajali yatima, wajane, walioonewa na wasio na tumaini na maskini. Kwa hiyo nataka nikuulize hivi, wewe ni kwa kiasi gani umejitoa kwa wajane? Ni kwa kiasi gani umejitoa kwa yatima? Ni kwa kiasi gani umetoa mchango wako kwa watu wasiojiweza hapa duniani? Ndio maana maandiko matakatifu yanasema Mathayo sura ya 5 mstari wa 44, ukiwapenda wakupendao wafanya ziada gani? Ukiwajali na kuwathamini wanaokuthamini wafanya ziada gani? Je, watu wa mataifa si wanafanya hivyo? Je, watoza ushuru na wao si wanafanya hivyo? Mungu akasema utapata thawabu, utakuwa mkamilifu pale unapofanya yale yote ambayo watu wa dunia wayafanya. Ni kweli unataka kufanikiwa, ni kweli unakesha makanisani, ni kweli kila wakati unatoa fungu la 10, ni kweli kila wakati unasali, lakini ni mara ngapi umetenda matendo mema? Ni mara ngapi umeacha mambo mabaya? Ni mara ngapi unajiona kwamba sasa mimi ni lazima nifanye matendo mazuri tu? Ni kweli tamaa za mwili muda mwingine zinakuzidi nguvu, lakini leo ukimwamini Mungu, mambo yote yanayokuzuia yanaondoka. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Be a shining star. Thank you for watching.